Kifupi sasa sheha sasa hatumpendi, hatumtaki hata kumuona sasa.
Tukamuuliza saa 5:30 kafika hapa nyumbani kwao toka saa 3. Kuna masaa 2.5 hapa. Nini kimetokea? Na alomchukua ni sheha.
Alikiri kwa alimchukua mtoto saa 3 usiku. Unaona? Akaondoka naye. Unaona? Nikamuuliza sasa sheha uko wapi? Sheha akanijibu yuko kituo cha polisi.
Silijui. Mimi naona kifo tu. Na pengine kosa alilofanya mwanangu hajaua. Sasa huu ni uzembe, na ndio maana nawaambieni kama mtanifungia mimi na Sheha mtamkuta mifupa mitupu. Nimeshamla nyama kwa kitendo alichofanya cha kinyama. Nisingependa.
Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Rashid Ibrahim Msham mwenye umri wa miaka 20 ameshambuliwa na watu wenye hasira kali huko Kinuni kisiwani Unguja na kupelekea hadi kufariki dunia. Wakizungumza na KTV, wanafamilia wa marehemu huyo juu ya kadhia iliyomkuta mtoto wao hadi kufikia kufa, wameeleza marehemu kabla ya kifo chake alikuja kuchukuliwa na sheha wa shehia hiyo akiwa mzima wa afya kwa lengo la kumpeleka polisi kwa madai ya kutishia watu amani. Badala yake, baada ya masaa kupita, kupokea taarifa ya mtoto wao amefariki dunia, jambo ambalo hadi sasa wanahitaji kupewa maelezo ya kutosha juu ya kifo cha mtoto wao.
Nilipigiwa simu na mke wangu kuwa mtoto huenda amekufa, nikiwa shambani huko Rufiji na palilia mikorosho. Nikamwambia chanzo cha kifo. Akaniambia hapa alikuja Sheha mnamo saa 3 ya usiku.
Wamekuja vijana kama 30 hivi nyumbani hapo na mapanga yao. Wakaja wakaniita mimi na Rashidi tutoke, wanatuambia twende kwa wazazi wao sijui tukasuluhishe kesi. Nikauliza kesi gani? Kuna vijana Rashidi anagombana nao kila siku, kwa hiyo twende tukasuluhishe. Nikamwambia kama hivyo vizuri, twendeni. Sasa kuangalia mimi kiunoni wana mapanga. Nikamwambia kama mna mapanga hiyo nyie hamkujia heri, mmejia shari. Mimi kama mna mapanga siendi kokote. Haya, akakaa, akaja yule Hasani akawafukuza. Alipowafukuza akaenda zao. Walipokwenda zao mimi nikaona hili swala zito, bora niende kwa sheha nikaripoti. Nikaenda zangu kwa sheha. Nilipofika sheha sikumkuta. Nikakuta wale wasaidizi wake. Akapigiwa simu sheha akajibu kwa mimi saizi sipo. Nimetoka njoo magharibi. Nikamuelezea, akaniambia kwanza alianza ugomvi wewe mtoto wako ndio alikuja kuanza ugomvi. Nikamwambia inabidi kaanza ugomvi wewe mtoto wangu. Je, na mie walokuja kuniita ndani nimekuja huko kufanya ugomvi? Akaniambia basi nisubiri magharibi nitakuja. Uje ukishasali magharibi. Haya, nilipomaliza kusali magharibi nikatoka nikenda. Nilipokwenda kashafunga ofisi yake sikumkuta. Nikarudi nyumbani nikaona huyu sheha vipi? Kaniambia nende magharibi lakini sikumkuta. Nimekaa, nilipofika saa 3 Rashidi kakaa kitako pale anaangalia TV. Akaja akagonga. Kugonga mimi nikatoka. Mama, oh, kijana wetu yumo? Nikamuuliza yupi? Huyo Rashidi. Nikamwambia Rashidi yupo, nitie nina shida naye. Nikamwambia kwani kafanya nini? Ah, kuna matatizo kidogo kayafanya. Kwa hiyo mimi nikaona yule sheha mtu wa serikali hawezi akamfanyia ubaya. Nikachukua mimi nikamwita Rashidi, unaitwa. Haya, nilipomuita pale, haya kaa chini. Rashidi akakaa chini. Haya, wakachukua kamba wakakata pale, wakamfunga mikono hivi kwa nyuma. Nyanyuka. Sheha akampiga kibao cha kwanza, akampiga kibao cha pili, akamwambia faza, mbona unanipiga mimi sina makosa. Wewe unahangaisha wewe. Ah, twenzetu huko. Nikamwambia mnaenda naye wapi? Tuenda naye kituo cha polisi Kijitoupele. Kwa hiyo kesho asubuhi mletee chai. Mletee chai. Haya, wao wakaondoka, fungeni milango yenu mlale. Sisi tukarudi ndani kulala. Tuliporudi ndani kulala, kabla hatujalala yule kaka yake kuna kijana mmoja na boda boda akapita akampigia simu. Huyu ndugu yako mbona wanampiga huku sana? Wanampiga eh. Wamemchukua hapa sana nampeleka kituoni, mbona wanampiga? Sisi tukalala tukawashughulikia yale. Sasa asubuhi tumekaa kama saa 3 hivi. Akatokezea kijana mmoja hapo juu anaitwa Kadeti. Akaja ndo kanambia akapigiwa simu na mkuu wa kituo. Akasema mama njoo. Nikaja mpaka pale, vipi? Akanambia Rashidi yuko wapi? Nikamwambia Rashidi jana usiku kachukuliwa na sheha hapa akapelekwa kituoni Kijitoupele. Akanambia Rashidi kituoni hayupo, yuko Mnazi Mmoja na hivi kashakufa. Nikamwambia kashakufa? Huyu shehe inabidi kaja kumchukua mundani kwenda kumuua. Ah, si ndio tumekaa hao walipoenda kule hospitali wakasema ili tatizo kalifanya sheha, yeye ndio alikuja kumchukua mtu hapa nyumbani.
Sasa yule mtoto mbona hajamleta, itakuwaje sisi tuchukue maiti tuzike wakati yule sheha hatujamuona wala hajatuletea taarifa yoyote? Kaona tustopishe kwanza habari za mazishi ili tuonane na sheha. Tukaenda zetu kituoni kule, huyu baba yake mdogo akapiga simu, bwana sheha uko wapi? Akamuuliza, akamwambia oh, sijui tulivamiwa njiani, ndio kila mtu. Akamuuliza sasa huyo mtuhumiwa ulikuwa naye? Akashindwa kujibu. Uko wapi sasa hivi? Niko kituoni hapa Kijito Upele. Haya, tusubirie hapo, tunakuja. Sisi tukatoka mpaka Kijito Upele. Kwenda Kijito Upele hayupo.
Naye dokta wa maradhi ya uchunguzi hospitali ya Mnazi Mmoja Msafiri Marijana amesema wamepokea mwili wa marehemu huyo majira ya saa 1:35 za asubuhi akiwa tayari ameshafariki dunia na kuanza kuufanyia uchunguzi na kukutwa una majeraha mbalimbali ndani yake.
Pokea mwili wa kijana Rashid Ibrahim Mshamu mwenye umri wa miaka 20 majira ya saa 1:35 asubuhi, ikisadikiwa kwamba amepigwa na kundi la wananchi kwa sababu ya tuhuma za wizi. Kwa hiyo uchunguzi wa maiti, mwili wa marehemu ulifanyika majira ya saa 4 mchana siku hiyo hiyo tarehe 15 mwezi wa 9 2019. Marehemu alikuwa na majeraha mwili mzima kuanzia maeneo ya kichwani mpaka miguuni, mikononi, lakini majeraha mengi yalikuwa maeneo ya kifuani na mgongoni, eneo la kifua mbele na nyuma, majeraha ya kuvilia damu na michubuko. Maeneo ya mikononi, miguuni na kichwani pia kulikuwa na majeraha mengi ya michubuko ambayo yanaendana na hiyo historia ya kupigwa na kundi la watu. Kwa hiyo chanzo cha kifo ilikuwa kushindwa kupumua kutokana na majeraha mengi maeneo ya kifuani.
Lakini ni kitu gani kilichopelekea sheha kwenda kumkamata kijana huyo Rashid Ibrahim Mshamu?
Tarehe 14 na vijana wawili walikuja hapa kwangu, walikuja kuwa na mapanga. Walipokuja walipofika huyu mmoja ambaye anaitwa Mudisheni aliniuliza, mama, mimi unanijua? Nikamwambia mimi sikujui. Akanambia mimi naitwa Mudisheni, ni kijana yule ambaye nilipigwa na vijana wa hapa kwenu, na katika hao walionipiga na mtoto wako ni mmoja wapo. Kwa hiyo nimekuja kutoa taarifa, popote nitakapowakuta vijana wa hapa pamoja na mwanao, mimi naua. Sendi kituoni na wala sipeleki taarifa polisi, mimi naua tu. Kwa hiyo mimi nikamwambia ua. Nilipomwambia ua, tukawa tunabishana. Katika kubishana tukibishana bishana sana, yule mwenziwe ambaye ni marehemu akamwambia, mwambie tu bwana, sie tumekuja kulipiza kisasi, sie tunaua tu. Nikamwambia we Rashidi, haya mambo hayakuhusu, usiyaingilie. Kwa hiyo tukawa tunabishana bishana, tukabishana bishana, yule mtoto akaondoka. Kuondoka akapita kwa jirani yangu hapo, akatoa toa maneno mengine, akaenda zake. Baada ya kwenda zake, tukakaa kama muda kidogo, kama saa 5 hivi au saa 6, akarudi tena na vijana wenziwe kama 8 wakiwa na marungu, wenye mapanga, wenye yani wana silaha kali zile. Baada ya kuja ndo walimkuta kijana huyo hapo huyo tulikaa naye, wakapiga miuzi yao, wakaitana. Walipokuja wakaja hapo mbele nyumbani kwangu hapo, na wengine walipoitana sasa, magari ya punda mawili na gari la ng'ombe kule uwanja wa mpira likaja. Kwa hiyo baada ya kuona hawa vijana hapa kwetu wapo wengi na wao wameshajiandaa na mapanga, wakakimbia. Walipokimbia wakaondoka. Mimi nikampa taarifa sheha, mpaka sasa hivi tumevamiwa na kijana ambaye yule nilikuja kukupa taarifa kipindi kile anapita na mapanga. Kwa hiyo leo ukaja kutuvamia, akaja kwangu na mapanga, na wamekuja kusema popote watapomkuta mwanangu watamuua. Sheha akanambia njoo. Nikaenda nikapeleka ripoti kwa sheha mimi. Sheha akanipa barua, akanambia nenda kituo cha polisi. Mimi nikaenda kituo cha polisi. Nilipoenda kituo cha polisi nikaandika maelezo, nikapewa RB.
Niliporudi nikaichukua RB nikaipeleka kwa sheha. Nikaambiwa RB hii niliopewa ya kuwakamata hawa vijana wawili waliokuja kunivamia kwangu. Baada ya hapo sheha akanambia nenda zako nyumbani. Mimi nikarudi nyumbani nikaja zangu kwa kwangu. Kama mapande ya saa 3:30 hivi usiku, sheha akaja na yule kijana kukuja kuniuliza, huyu ndiye kijana aliyekuja kwako kukuvamia? Nikamwambia ndiye. Baada ya hapo sheha akaondoka na yule kijana pamoja na askari jamii, wakaondoka naye hapo kwangu. Kwa hiyo kilichoendelea hapo baada ya kuondoka sijui nini.
Hata hivyo, KTV ilifanya jitihada za kumtafuta sheha wa shehia hiyo ya Kinuni.
Kituoni na bado nilikuwa niko kituoni. Kwa hiyo siwezi kuzungumza lolote hivi sasa. Maana na mambo mengi kidogo ambayo yamenibana bana kidogo sasa hivi.
Sasa hivi pia huwezi ukaliongelea lolote kuhusiana na hii kadhi ambayo iliyotokea
Bado kwa sababu nakwambia niko kituoni kilichopele sasa hivi. Hii simu nimefaa kuletewa.
hapo. Ndio. Na kwa ni kipi hasa kinachofanya mpaka uwepo kituoni kwa polisi sasa hivi sasa?
Ndio. Nasema?
Ni kitu gani ambacho kinachopelekea mpaka hivi sasa uwepo kituoni kwa polisi?
Hapana, nimekaa kwa ajili ya usalama. Maana hapa ni sehemu ya usalama. Sasa kwa tukio lazima kidogo upumzike hapa.
Na ni nini hasa ilosababisha mpaka wewe ukawepo katika kituo cha polisi ambapo ni sehemu salama?
Na nikwambie mwandishi kwamba kidogo sasa hivi niko na mambo mengine kidogo tutapigia baadaye.
Kuna taarifa ya mauaji mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2015 majira ya saa 2 usiku huko Kinuni, Rashid Ibrahim Mshana miaka 20, Mdigo wa Kinuni.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa mkoa mjini Magharibi Tobias Gesauda Sedoyeka amesema hadi sasa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kuwabaini waliofanya shambulio hilo sambamba na kuwaasa wananchi kutochukua sheria mikononi mwao na badala yake kuvitumia vyombo vya dola kwa ajili ya udhibiti wa wahalifu.
Mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2015 majira ya saa 2 usiku huko Kinuni, Rashid Ibrahim Mshana miaka 20, Mdigo wa Kinuni, anajulikana kwa jina la Shidiyoyo, alishambuliwa na watu waliojichukulia sheria mkononi. Katika sehemu zake za mwili, mtuhumiwa alifikishwa kituoni kwa hatua za alifikishwa kituoni na akapata PF3 akapelekwa hospitali ya mkoa Mnazi Mmoja, lakini alipotibiwa kwa mara ya kwanza akarudishwa kituoni na alizidiwa kutokana na yale majeraha akapelekwa hospitali saa 1:30, saa 1 asubuhi akawa amefariki dunia. Ni kweli mtu alikuwa na kesi zake za awali, kulikuwa na kesi za nyuma, alitaka kupiga mtu panga kama wiki iliyopita, wakanyang'anya simu amjeruhi. Kwa hiyo walienda kuarrest. Baada ya kupata taarifa, shehe ameenda na watu wake watatu kukamata kwa utaratibu wa kawaida. Lakini alipofika mahali katikati, alikurupuka yule mtu akakimbia. Sasa aliomba msaada. Matokeo yaliyojitokeza, nafikiri mnafahamu mtu akipiga kelele, labda alifikiria mwizi. Kwa hiyo kila mmoja alipeleka alicho nacho, lakini bado shehe unajua shehe aliendelea kumuokoa maisha yake, ndio maana alimchukua akampeleka kituoni akajeruhiwa. Lakini nachotaka kusema ni kwamba sisi tunaendelea na uchunguzi, kwa sababu kuna maneno mengi wanasema mara amekufa mikononi mwa shehe, mara nini. Hapana, sisi kama chombo cha uchunguzi tutaendelea na uchunguzi, tutabaini kama kweli alikimbia katika eneo hilo, na tayari vijana wa uchunguzi wapelelezi wameshaendelea ile, wanaendelea na uchunguzi, tutatoa taarifa, lakini sio moja kwa moja kwamba alikufa mikononi. Na sheria inaruhusu mtu yoyote kukamata, hata wewe unaruhusiwa kukamata endapo mtu anatenda kosa mbele yako au mna mashaka kwamba yule mtu anatenda kosa.
Kwa maoni na ushauri tutumie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.